Bado hili sakata la kuweza kukamatwa kwa baadhi ya viongozi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema limeendelea kuibua walio wengi pia wakiendelea kuweza kutoa maoni yao huko mitandaoni. Kumechafuka kweli kweli hii leo, ambapo baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kushikiliwa na jeshi la polisi na kuweza kuona ni kwa namna gani basi jeshi la polisi linaweza kuwashikilia kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo. Moja kati ya watu ambao wamelaani vitendo hivyo ni pamoja na Mbowe ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X ameandika waraka mrefu sana na kuweza kusema kwamba mnalaani vitendo vikali vyote ambavyo vimetokea kwa siku hii ya leo kuelekea katika kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Bavicha ambao ni siku ya vijana duniani itakayofanyika siku ya kesho. Moja kati ya hiyo kauli ambayo imeibua mijadala mingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo yamekuwa yakiendelea. Sasa basi leo hii pia nakuletea taarifa ambayo kupitia kwa Halima Mdee ambaye ni mbunge wa viti maalum ambaye alikuwa amefukuzwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ameweza kutoa maoni yake hapa na kuweza kuandika kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Amesema hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekisema Halima James Mdee. Amesema, nilidhani TULISHAVUKA HUKO. Miaka 5 ya jiwe lilitutesa sana. Same of us including my lovely mother. RIP my everything. Tuliamini tumevuka, hizo ni zama za kale. Mara nyingi wapambe hujitutumua sana, lakini hawana nia njema. Acheni vijana wajumuike wazungumze. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Halima Mdee mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa sana kuona ni kwa namna gani watu wamekuwa wakiendelea pia kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa ni kusomee baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikiendelea kukomentiwa huko kwenye mitandao ya kijamii almaarufu kama X. Mtu anasema hongera Halima kwa kuongea kwa upande wa wananchi. Mpaka sasa wewe ndio mbunge pekee wa CCM ulioongea jambo kuhusu taifa kutoka kwenye upande wa CCM. Mwingine anasema ungeweza kueleza vizuri bila kusema jiwe alikutesa, unasahau bila yeye wewe na genge lako la watu 19 msingekwemo humo. Mwingine anasema ila Halima hana aibu, kwa hiyo wewe uliteswa ama ilikuwaje? Mwingine anasema karibu CCM Halima, tunajua wewe ni kijani moyoni. Mwingine anasema kwamba Halima umeteseka kitu gani hasa wewe kwa mfano? Mwingine anasema ndio kauli mbiu yao nzima zote washa kijani ndio wanavyowazidia. Mwingine anasema kwamba dhambi kubwa kuliko zote katika siasa ni kumzuia mpinzani wako asizungumze, kumnyima uhuru wa kujieleza, lack of freedom of expression and free speech and restriction of dissenting voice, na uhuru wa kujumuika, lack of freedom of association and assembly, matumizi mabaya ya madaraka. Mtu mwingine akasema kwamba Halima Mdee ndio kumekucha na tunapaswa kuungana Watanzania wote pasipo kujali tofauti zetu, na tulikemee hili. Watanzania wanaliona lipo sawa kwa sababu dola ipo miguuni mwao, wanaikanyaga wawezavyo. Tumefika muda wa mihimili ya serikali kusimama na kukemea haya. Mwingine anasema polisi walivyojitathmini kuzuia maandamano, utazani wanaenda kupambana magaidi. Hii nchi ni ya ajabu kweli kweli. Mwingine anasema nakumbuka ulienda kuibusu picha ya jiwe, sijajua unachoshangaa ni nini. Mwingine anasema naombeni ile picha huyu manzi akibusu picha ya jiwe, alafu tuone ni nani amekuwa ni mnafiki hapo. Mwingine anasema yule shetani akajiunga naye mchongo fomane, wewe COVID-19 leo unajifanya eti unashangaa. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba dada kiongozi basi tu inaumiza kweli kweli. Mwingine anasema tweet ya kimkakati lakini tumeiona Halima Airways, pole kwa kumpoteza mama. Mwingine anasema da, mzimu wa mwenda zake upo, aibu kwa taifa. Mwingine anasema ulipambania lini kumaliza hili, au likizo limeisha ndio unajiandaa kurudi huko Chadema? Mwingine anasema popote uendako Chadema kina Kufuata moyoni mwako. Umepewa pesa, magari, matabibu, nyumba, starehe, ila vyote havitoi Chadema kwa moyo. Ndo maana kila unavyoona Chadema kimekuwa kikiingia na hitilafu kidogo, umekuwa ukiweza kuzungumza. Mwingine anasema wewe ulifanya niipende Chadema, ulinifanya nikapige kura kwa mara ya kwanza, ila toka uliponunuliwa na kusaliti chama na kuungana watetesi, huu ulinivunja moyo sana. Ungesema polisi wa Bongo mpaka leo hawajamkamata kamanda aliyewatuma wale washikaji jumla waliokuwa wamembaka yule mtoto. Ungesema unaenda kinyume na mikakati ya chama chako CCM, endelea kula bata watetezi wa UVCCM. Mwingine anasema Halima, niangalie usoni kama wewe uliteseka kipindi cha jiwe. Mwingine anasema Halima ulilenga CCM mshikaji au sio patamu. Mwingine anasema nakumbuka nyakati zile ulivyokwama mstari wa mbele kupigania haki, sijui nini kilikupata mbunge wangu wa jimbo la Kawe. Kumbuka jinsi wadogo zangu walivyokuwa sambamba na wewe pale Oysterbay shule kupigania haki yako. Yote kwa yote, pole sana kwa msiba mama. Mwingine anasema umezunguka vyema sana, ila utorudi ndani ya Chadema, maana wewe ni upinde, hatuwezi kuwa mtu wa upinde afu ni msaliti. Mwingine anasema tunavuka nayo siku mkoroni mweusi akiondolewa madarakani, CCM ni kansa inayotafuna nchi hii. Mwingine anasema Kamanda Halima, pole sana kwa kufiwa na mama, tunamuombea mama yetu ili apumzike salama, imani itamkuta. Mwingine anasema Halima tunawageuza, hamtaamini, sisi tunaendelea kila kitu, wetulia kama spika. Mwingine anasema binadamu wewe si ulikumbatia kaburi macho mekundu au ilikuwa ni sio wewe ulivua na miwani kwenye msiba? Mwingine anasema anashangaa hao UVCCM waliandaa tamasha pale uwanja wa Taifa Mkapa, hawakuwa na ajenda yoyote kuhusu vijana na wasanii kibao. Sasa iweje sisi leo watu zuie? Mwingine anasema da, hawa jamaa wanatupapasa sana ise. Mwingine anasema tangu ubunge wako upoteze tafsiri, hujawahi ona andiko la maana kutoka kwako kama hili. Kwa hiyo baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema siku ya kesho kilikuwa kimepanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kinaenda sambamba ili kuweza kupata fursa ya kuweza kukaa na vijana kwa pamoja waweze kujadili baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi hii, lakini pia akiendelea kusisitiza wananchi kujitokeza kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi wale ambao wanahitajika kuweza kuwachagua. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.